Swali ambalo mimi nataka nikuulize Nasra, CCM kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, uchaguzi wa urais, mnashindana na nani?
Khalifa, ukiniuliza hilo swali inawezekana hata Watanzania wakawa wanashangaa. Tanzania ni chama, ni nchi ya vyama vingi. Tuna vyama takriban 19. Kwa hiyo ukiniambia tunashindana na nani, tuna vyama ambavyo vinashiriki sasa 18 ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo washindani wetu wapo. Yeah.
Na labda nani unadhani anatoa changamoto kwa mgombea wenu kwa sasa hivi?
Kwa mgombea wetu sisi tunaona wagombea wote wana
Unajua sometimes yani mtu unaona sasa anaulizwa swali analijibu kwenye namna ambayo ni kama comedy. Yani yeye mwenyewe pia hana uhakika na anachokisema. Yani kama comedy au kama na yeye ameambiwa ajibu kwa hivyo. Yani kama ana maelekezo ya kujibu hilo swali, kwa sababu swali kama hili ambalo ametoka kulijibu dada hapa kwamba chama kinashindana na nani, nadhani kulikuwa kuna namna nzuri ya kujibu kuliko alivyojibu hapa. Anyway, tuendelee.
Sisemi kama ni changamoto kwa sababu unajua kwa nini? Wana Chama cha Mapinduzi kimejipanga na uchaguzi. Kwa hiyo kila chama kwa utaratibu wake nao wanapambana katika utaratibu wao. Sisi tuna sera. Kwa hiyo kwa sera zetu sisi hatuoni kwamba kuna mtu anaweza akatupa changamoto kwa sababu kutupa changamoto za kusema kwamba huyu ndo tishio kwa Chama cha Mapinduzi. Wao wana utaratibu wao, kama walijipanga na uchaguzi kwa hivi vyama vingine vyote, sasa wana utaratibu wa kuomba kura, wanawaambia nini wananchi ili waaminiwe. Kwa hiyo sisi kama chama tunacho cha kuambia wananchi cha kutuamini tena kwa kipindi cha miaka 5.
Kwa mfano ungekuwa mgeni, yani ndio umeshuka ndege, uwanja wa ndege wa kimataifa pale, unatoka pale pengine unaenda mjini, posta, na unapita barabarani, unadhani mgeni anaweza akapata taswira kwamba kuna uchaguzi wa vyama vingi hapa Tanzania sasa hivi?
Yes,
kulingana na mabango yaliyopo na nini?
Nikwambie labda mi nizungumzie tu kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo ndio nimebahatika kufanya siasa kwa kutoka tumezindua kampeni zetu za kitaifa. Ukitoka tu hapa Kawe kwenda mpaka hapa Moroko hapa.
Haya, wanakawe mtuambie, watu ambao mnakaa hii njia ya Mwenge kwenda mpaka Kawe, mtuambie kweli mnaona mabango, kwa sababu swali la mwandishi nadhani lilikuwa nzuri tu, na kama mnayaona tuandikieni kwenye comment hapo chini.
Utakutana na mabango ya watu wa SAU, utakutana na mabango ya watu wa Chauma.
Ya urais?
Yes, no nafasi za ubunge, lakini utakutana. Nimepita, bahati nzuri juzi nilikuwa Kivule wakati